Shoga yangu, bora ulivyokuja kunitembelea, maana unajua na mchapo.
Wewe tena ushaishiwa maneno.
Nisho maneno wapi shoga yangu? Maana kuna neno limenikaa hapa. Unajua linanifurukuta? Afu akumpa sina. Yaani bora ulivyokuja.
Mwaga umbea.
Shoga yangu, unamjua huyu Mambwende? Sasa hivi anajiita Sifa. Anavyogombanisha watu.
Mimi hamu naye sina shoga yangu hapa nilipo.
Sisimulii.
Hamu naye sina ninavyokuambia. Nikimwona yule bwana nasikia kichefuchefu.
Unaambiwaje? Juzi katoka kugombanisha watu huko. Baba watu nusu wapigwe.
Mama we.
Unajua nusu wapigwe? Hivi kwa nini yule anafanya hivyo?
We, yule ana hatari nyie.
Yaani shoga yangu sipati kusimulia. Kuna baba wa watu anaitwa Buna au Bayabaya. Unajua nusu apigwe unaambiwa.
Baba ya huyu.
Yaani we acha shoga yangu. Yaani yule. Sipati kusimulia.
Yaani natamani hata wamshike, wampige, wamng'oe meno kwa aliko.
Wampige mimi ninavyotamani na ule ufupi wake, kama ni mkunje kunje nimtie kwenye kiroba. He.
Ai.
Unajua anagombanisha sana watu. Ila shoga yangu, subiri nikwambie kitu. Yule dawa yake hiyo hiyo moja.
Moja wewe tena. Moja dada.
Niachie mimi hiyo kazi.
Unamfanya nini?
Nimfanye nini? Nitakachomfanya ndo mtakuja kujua. Feti kaja kufanya kitu kama hichi. He. Ila twende.
Unaua.
Taona. Nimuue, nipate kesi ya kuua. Hata sihangaiki. Ila kitu ambacho nitakachokifanya, nitamfanya kitu mpaka hizo sifa zake zote zitamwisha.
Wewe tena.
Sifa!
Kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi.
Naogopa lakini
Usiogope. Mimi si ndo nakwambia na kuhakikishia kila kitu kitakaa sawa.
mkeo akijua, hujua itakuwaje.
Mke wangu hawezi kujua hata siku moja.
Wanihakikishia?
Sababu hata ukiangalia mazingira ni salama, ni salama.
Sawa, lakini wanihakikishia?
Kila kitu mimi nakuhakikishia na nakuthibitishia.
Basi kama hiyo basi poa.
Au sio? Mtoto wewe kikipini ndio unanichanganya.
Kweli. Basi sijali.
Sasa hizi kwema?
Salama, kwema.
Kwema, niambie.
Safi tu bro.
Nakuona.
Tumeonana macho kwa sura. Kwema lakini.
Kwema?
Tupo. Niko naulizia eti hapa sehemu.
Kwani nani wewe?
Huyu bwana ni rafiki yangu mmoja.
Mwambie naitwa Mambwende au Sifa.
Anaitwa Mambwende au Sifa?
Sifa.
Ah.
Mzee wa kufichua maovu. Mzee wa kusema siri za watu. Mzee wa kusema vitu vyote ambavyo vimejificha ndani ndani. Na galambua.
Bwana, si upo kazini? Unaweza kaendelea.
Hapa kuna nguo zina ukiangalia zinakutosha tosha. Zinakutosha ndugu yangu, niungishe tu bro. Niungishe.
Siku nyingine nenda kwanza.
Ah, sawa. Hapa niko naulizia eti wapi nitapata soda baridi? Soda ya baridi.
Soda baridi unatulizia sisi ambao tuko barabarani.
Labda kuna duka unauza?
Kwa hivi nenda.
Okay. Huyu ndio shemeji.
Bwana, yote hayo ya nini bwana? Mbona kwa mumbea mbea rafiki yangu? Hebu pita basi nenda.
Sasa nauliza ndugu yangu, maana sisi ndio tutakuzika ujue. Sisi ndio tunajua siri yako, tunajua ndio siri ya marehemu. Wanaume ndio tunajua siri ya marehemu kuliko mwanamke.
Tatizo lako wewe sifa na zitakuponza.
Aziniponzi sifa ndio zinawafanya watu ndio wananiona mimi nina sifa. Lakini mimi sina sifa, ni mimi natoa sifa kwa watu kwamba nikisema we malaya malaya kweli. Nilikuwepo bro. Kwani imekuuma hiyo nikisema we malaya? Yaani nimesema ndugu, nimechukulia mfano kwamba una mkeo alafu unakuwa malaya.
Sasa wewe yote ya nini si upite ondoke?
Sawa bro. Dada hamna, angalia ina maua maua inakutosha hii.
Hana shida na nguo.
Chukue shemeji apendeze. Sawa bro, nakwenda.
Bwana dada, subiri bwana. Tulia basi dadangu, mbona ukali ndugu yangu? Shida iko wapi jamani? Shida inakujaje jamani? Kwema lakini.
Kwema.
Bwana, leo nina vyombo hapa. Hebu check hii kitu hii.
Hivi wewe umenianza saa hizi mapema hivi, si ndio?
Inaitwa chombo ya Msobo Dedei. Kukuanza tena? Na kuanzaje mimi dada?
We, mimi nguo ya kiume nipeleke wapi sasa?
Nguo ya kiume hizi za kiume hizi. Hii inaitwa chombo ya Msobo Dedei hii ya kiume hii.
Hivi una nini wewe lakini? Hii si ni nguo ya kiume kabisa, hii si nguo ya kiume hii wewe kaka. Una nini?
Hii nayo Sunday school. Sunday school ukivaa hii ukienda school Jumapili safi kabisa.
Naya, asante kaka. Ni nzuri lakini sina.
Hebu subiri, asante ya nini hela una dadangu?
Aya, sina hela. Kwa hiyo unatakaje?
Nisikilize sasa nikwambie maneno mazuri, nakwambia maneno mazuri dadangu. Yaani maneno mazuri ni kwamba mumeo wakati wewe unasema hela una, mumeo anatumia hela huko.
Subiri kwanza. Nilijua tu kwamba kunisimamisha kwako hapa hakutaniacha salama.
Na mimi nakwambia ukweli kwa sababu ya kitu kimoja. We kila siku mwanaume unamhudumia wewe, unamhudumia, mwanaume unamlisha, mwanaume unamlipia kodi. Lakini huyo mwanaume hela zake zinapotea ni kwa wanawake wenzio.
Tole unafiki wako nakwambia.
Sonya umenibusu.
We!
Wewe kunguru, ndio nakwambia sasa, kama ulikuwa hujui, nakwambia habari ndio hiyo. Mumeo msherati, mumeo malaya, mumeo mshenzi.
Wewe mwanaume wangu umeona naye wapi?
Mwanaume wako nimekutana naye hapo kwa kibikuborogo hapo. Nimekutana naye kasimama na mjanamke huo. Unamkinga, unamboroga, una kila kitu. Yaani ukimwangalia mwanamke kwa wewe, labda nikwambie kwa wewe mwanamke hauingii hata mara tatu.
We!
Wewe kunguru.
Usiniambie misingi mara tatu.
Uingii mara tatu ndio nakwambia.
Sasa nakujua wewe na unafiki wako. Na ninajua mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu mimi mume wangu namwamini. Mume wangu mpole mpole vile anawezaje kufanya mambo hayo?
Mumeo.
Sasa twende ukanionyeshe.
Ehe, na kama tukikosa hapa, yani tukienda sehemu tukimkosa mumeo, niite mimi mbwa.
So nikuite mbwa na kunyoa ndevu zote hizo ukiwa unanishuhudia.
Ah, twende, haina shida.
Nione.
Twende lione nini? Ndio kama mimi.
Kwani yule nani?
Ndio bwana, kama nilivyokuambia yule anaitwa Misifa. Yaani yule ni sifa kweli kweli. Yaani hivi ninavyokuambia anaweza kaenda kumwambia mke wangu. Na yule yaani kaenda kumwambia mke wangu yule nitamwadabisha yule. Sababu yule bwana yule tabia yake ndio hiyo kugombanisha gombanisha watu. Sio, unanielewa? Kwa hapa cha msingi hapa tuangalie sehemu ya kwenda.
Nakuelewa. Basi iwe hivyo.
Sehemu ambayo imetulia.
Basi sawa.
Sawa?
Bwana, dada subiri bwana. Umesikia? Macho yangu anaona kama mimi au macho yako anaona kama wewe? Mbona maajabu haya?
Maajabu gani?
Umesikia dadangu? Yaani mumeo nilivyokutana naye, nilikutana naye hapa kasimama na yule dada. Kwa macho yangu mawili, three eyes. Nikasema huyu hawezi akafanya ubabaifu, akafanya uharibifu kwenye ndoa yake. Lazima nimfikishie mkewe. Mpaka mkewe mumewe, mpaka mumewe mkewe.
We mbwa, ili mimi nililijua. Hiyo eka eka ulionipa njiani huko, ndugu yangu, utanionyesha aliko.
Umesikia?
Ah!
Dada, yani hapa pointi likoje kwamba mimi hapa si nilimkuta mumeo. Sasa kwani tatizo liko wapi jamani dadangu mimi hapa? Kwani nimekosea nini mimi?
We. Mimi usinieleze hizo habari zako na ile kofia lako kama bakuli la msaada. Nitakachokufanya hapa utahadisia. Utakoma na siku nyingine kusambaza maneno ya umbea. Nionyeshe huyo mume wangu. Namtaka sasa hivi hapa huyo mwanaume wangu.
Umesikia dada?
Nionyeshe mwanaume, usiniambie nimesikia kitu gani wewe.
Yaani mimi katika mambo yangu ya kusambaza sambaza nguo sasa ndio umejikuta na
We, unanijua nilikotokea kwanza?
Hapana.
Unaniektia?
Sijui.
Unataka kunipima akili?
Hapana.
Nionyeshe huyo mwanaume.
Kipimo cha akili sina.
Nionyeshe mwanaume, usiniambie habari zako, nionyeshe mwanaume. Siku nyingine ukirudia tena kuniletea maneno yako, huo umejipanga.
Tani.
Nionyeshe mwanaume.
Dada mimi naumwa kifafa mimi.
Utakufa.
Dada, wengine tunaumwa kifaduro.
Nionyeshe mwanaume. Wewe. Nenda azimu wewe.
Dada, maskini Mungu ataniua. Maskini. Hai.
Ukirudia tena siku nyingine kuniletea umbea wako, huo umejipanga mwendo azimu. Iangalie na mitumba yake ajabu ajabu. Umesimama hapo bado mbwa wewe, lione kwanza.
Dada nguo bado sijasimama, nimesimama.
Tena unikome siku nyingine ole wako. Nyoo.
Safi shoga yangu.
Mbona hivi wakawaka kitu gani?
Wewe acha tu, yani nasikia kama kichefuchefu kama nitapike vile.
Vipi umeachwa?
Si bora ningeachwa. Tulichokuwa tunakiongea pale ndo kile kile kimeenda kutokea.
Kitu gani?
Nimetoka hata sijafika mbali shoga yangu, Misifa huyu hapa Sifa kafika, Sifa na sifa zake.
Ehe, amekuwaje?
Kanibeba huyo huyo. Mwanaume wako anakusaliti, kibenteni chako, sijui kitu gani gani, mie tena huyu mama. Nipeleke. Nikauwe mtu nikachinje.
Hivi wewe shoga yangu, ulivyotoka pale tuliongea nini? Nimekwambia yule mgombanishi na
Sio tu mgombanishi. Mimi nilifika pale, kwanza mimi nilijua kweli shoga yangu. Mimi nilijua kweli. Kufika pale, mimi ndevu imemparama. Walikuwa hapa, wako wapi? Walikuwa hapa, wapi?
Yule mgombanishi na yule apendi wewe mahusiano wako wewe na mumeo, anataka awaachanishe. Mimi unavyomuona yule mbwa simpendi, afanye zile ndevu zake nafikiri niliu usingawa wachawi. Wewe mwache.
Asa nataka niachanisha ni wewe.
Sasa mtu kama yule wa kumfanya tu kitu kibaya. Yaani mimi ndo angenifanyia hivyo shoga yangu. Kwanza tu ningeanza naye hapo hapo muda ambao ninaambia oh sijui mume alikuwa hapa alikuwa kule. Naanza naye ningempa kichwa yule na ule ufupi wake sijui ingekuwaje. Naona kile kichwa ningemvunja.
Unanitia hasira kama nimrudie vile.
Urudie wapi na kati wewe ushashindwa?
Sio nimeshindwa.
Haya, katuliza hasira zako nyumbani, utafanyaje sasa?
Najua atajichanganya tu. Nitakachomfanya yule baba, mtamuonea huruma kijiji hichi.
Mfanye wapi wewe? Mtu ndiye umemwacha huko aliliu, bado ungemkunguta huko huko. Ah, unaisha kukataa.
Sasa kwani shida iko wapi jamani? Wewe hujaelewa kitu kuhusu hilo balo. Kila kitu kikae sawa. Yaani hilo balo nusu chukua nusu niachie. We wanasumbuaje sasa hao? Waambie kwamba mimi ndio mwenye hela peke yangu, muuza nguo ambaye nina hela peke yangu. Alafu kingine waambie kwamba katika muuza nguo ambaye ana pesa ni mimi. Alafu katika muuza nguo msomi ni mimi, kwa sababu mimi nina degree. Nina degree 60. Nyuzi degree 60 nazo. Sio shida. Degree moja nimechukulia Mwalimu Nyerere pale, degree moja nimechukua DIT mpaka DIT. DIT pale, nyingine nimechukua Duse. Ukikusanya hizo zote degree tatu nzima ninazo mimi. Sio shida. Yaani kwa sababu la kumsoma binadamu utaniambia mimi wakati mimi nimesomea Muhimbili pale miaka 4. Binadamu namjua A to Z. Hasa utaniambia nini mimi? Hizo nguo ziache. Nusu chukua, nusu acha. Kwa sababu hizo zitakuja kuleta ugomvi hizo ndugu yangu. Sawa. Wewe uelewi. Shida yako wewe mbishi ndugu yangu, ubishi wako utakuponza. Huo ubishi wa kung'ang'ania ng'ania nguo hizo zitakuponza kwa sababu hizo nguo zimetoka nani Uturuki. Na bao la Uturuki, si unajua Uturuki kuna nini? Ile kampuni ya nguo imetoa hizo nguo kwa ajili mimi nije kuuza huku. Marekani walikataa. Marekani waligoma. Waligoma kwa sababu ile kampuni ilikuwa nauza nguo kila nguo moja shilingi 5,000. Sasa 5,000 mimi nauza shilingi ngapi huku? Kwa Uturuki au kwa sababu kule kuna bonde la ufa mpaka bonde la ufa kuna tetemeko. Kwa hizo nguo mimi wanauzia buku buku. Umeona kama kaunta mama. Samahani bro, kwema. Nani nitakupigia? Sasa nikate simu bro. Sifa zimeniponza. Sifa zimeniponza leo.